Alright kabisa. Ujambo mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ikiwa basi ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026 ambapo tayari nimekwisha kita mizizi yangu papa hapa maeneo ya Gituamba kwa mzee Mwalimu Emache, ambapo bado tunasema makiwa kwa familia, jamii na marafiki kumpoteza mpendwa wao, na watakuwa wanatupatia taarifa kamili jinsi tu mipango kamili yatakuwa yanachukua nafasi yake papa hapa. Siku ya mchango utakuwa ni lini, siku ya kuleta mwili itakuwa lini, na siku ya maziko itakuwa lini. Nitaanza na mwalimu ambaye atakuwa anatuchorea taswira kamili jinsi mipango imekwisha fikia wapi hivi sasa. Karibu sana mwalimu.
Yeah. Asante sana SPK Channel ambaye tunategemea sana katika sehemu hii. Hapa tuna matanga, tuna mazishi, tuna matayarisho ya madam ambaye tulimpoteza, bibi ya Wilson Sakong. Kwa hivyo tuko tunakimbia hapa na pale kufanya matayarisho. Kwa hivyo tumeanza na harambee ambaye itafanyika siku ya leo Jumapili tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu katika Kitalale Marambach hapo Manoa House, Mana House, na baadaye baada ya hiyo harambee tutakuwa na main harambee hapa Gituamba kwangu kwa Emache tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu, na baadaye tutafanya mipango siku 2 hivi, alafu siku ya Ijumaa tarehe 13 tutaenda kuleta mwili kutoka Cherang'any Nursing Home ili atazikwa Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu kule Kitalale.
Alright.
Yeah.
Okay, so mpenzi mtazamaji, umekwisha pata ratiba nzima jinsi tu mambo yatakuwa yakiendeshwa papa hapa. Basi tarehe 8 ambaye ni siku ya leo kutakuwa na mchango pale maeneo ya Marambach Kitalale. Basi twende pale tusaidie familia hiyo, alafu ifikapo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2026 basi kutakuwa na main harambee. Main harambee itafanyika papa hapa nyumbani kwake kwa mwalimu retired Emache mwenyewe. So tarehe 10 hapa ndio itakuwa nini, main harambee itafanyika mahali hapa. Alafu siku ya tarehe 13 mwili wa mwenda zake utatolewa pale katika makafani ya Cherang'any Nursing Home, na msafara huo utakuja moja kwa moja hadi pale Kitalale Marambach kwa minajili ya matayarisho ya maziko ya tarehe 14 ambayo itakuwa ni Jumamosi. Basi tuingie pale, alafu kila kitu itakuwa shwari. Kabla nikujie kwako mwalimu, wacha nizungumze na huyo kidogo, apeane risala ya rambirambi kwa familia, jamii na marafiki. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Sami Kibet Chemion. Aliyelala ni shemeji yangu, ni bibi ya ndugu yangu, na tunahuzunika sana kwa msiba ambao tumeupata huu, kwa sababu tulikuwa bado familia ni changa, lakini mpango za Mungu hatuwezi kuzuia. Ninakaribisha tu wale watakuja kutusaidia kwa harambee ya kusindikisha shemeji yangu pale Kitalale leo, na Jumanne tunawakaribisha hapa Gituamba kwa mzee Emache. Hapa ndio main harambee, na tunategemea sana watu wakuje watusaidie, sababu msiba huo sisi wenyewe hatutaweza.
True.
Tunasema community yote tushikane mkono, tusindikize shemeji na tulaze siku ya Jumamosi kule Kitalale.
Alright.
Karibuni sana.
Thank you, asante sana na tunasema pole sana kwa kumpoteza shemeji. Mwalimu, wakati basi na kuandaa nitengenezee nambari maalum ya M-Pesa so that tutakuwa tunapatia watu hewani, alafu pia utakuwa unaniambia makadirio ya bajeti ni shilingi ngapi. Wakati basi unajiandaa, basi madam, karibu sana, jitambulishe kwa majina, alafu peana risala ya rambirambi kwa kumpoteza kaka wenu, dada wenu.
Basi kwa majina yangu mimi naitwa Emily Chepkemoi Chemion. Hapa ni nyumbani na nataka nishukuru Mungu kwa siku ya leo, ni kwa sababu hata ametuwezesha, hali ya anga imekuwa mzuri. Najua kule Kitalale watu wako najitayarisha kwa sababu ya mchango wa siku ya leo. Naomba wa majirani wa mahali sehemu kule waujumuike mahali pale, tusaidiane, tushikane mkono, maana msiba hii si ya mtu mmoja. Leo ni kwangu, kesho ni kwako.
Tushikane sisi sote ndiposa tukamilishe sherehe ya shemeji yangu Phyllis Ayieta ambaye tulimpenda zaidi, lakini zaidi ya yote Mungu alimpenda. Ni hayo tu, sina mengi.
Alright, asante sana kaka, karibu sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Humphrey Ngeyo Mateiko. Hapa ni kwa wajomba, na nimesema pole sana kwa familia hii kupoteza. Kwanza nasema pole sana kwa Mwalimu Wilson kupoteza mpenzi wako ambaye alikuwa bado angali mnaanza safari ya kuishi pamoja. Nimesema pole sana. Kitu ile natakia wananchi wote kwa saa hizi tushikane mikono pamoja, tusaidie hii familia kwa sababu mambo imetokea kwa ghafla, na hii mambo imefanyika kwa muda kwa sababu hospitali Wilson amepambana sana. Kwa hivyo mambo mingi imefanyika, kwa ile gharama imekuwa ya juu kabisa. Kwa hivyo familia hii sasa haina namna ya kuweza kumaliza hii mambo ya kusindikiza mpendwa wao. Kwa hivyo tutashikana pamoja kama familia na marafiki wote, tukuja pamoja wakati huo wa main harambee Jumanne, tufanye harambee kwa pamoja ili tumsindikishe ule shemeji ya mama mkwe na, ni shemeji, mi nasema ni cousin wangu, tusindikishe wakati huo wakati ya harambee, wakati ya matanga tutamsindikisha huko Kitalale kwa salama.
Alright. Thank you. Asante sana iso mwalimu, natumai ya kwamba umekwisha pata nambari maalum, na kabla ya nambari maalum basi kutupatia hebu tuambie tu makadirio ya bajeti ni shilingi ngapi, so that wakati watu wanajiandaa kuja wajua wanakuja kuchanga shilingi ngapi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa hivyo tumefanya mpango, tulikaa chini tukafanya makadirio. Nawapongeza kamati ambaye wanakuja hapa mkutano kila siku. Nawapongeza naye majirani kwa kushika sisi kabisa, wamekuja hapa. Kwa hivyo nawauliza wale wote ambaye wamejua maneno ya matanga hii, ambaye wamepata message, hata wale opinion leaders ambaye tumewatumia habari ya kwamba siku ya Jumanne tafadhali mfika hapa mtusaidie, kwa sababu sisi wenyewe hatutaweza. Kwa hivyo makadirio imekuwa ni shilingi 800,000 na mwenye shilingi 800,000, yaani inabaki tu 200 kufika milioni 1. Hiyo ndio makadirio ya hii sherehe ya Madam Phyllis. Kwa hivyo mweka hazina ni Tony Ndiwa ambaye ni kijana wa hapa na nambari yake ni 07 93 53 64 59 na itasoma Tony Ndiwa.
Regelea tena.
Oh, not Tony Ndiwa. Tony Chemion.
Tony Chemion.
Tony Chemion.
Alright, regelea nambari hilo.
Haya, nambari ya simu ya M-Pesa ni 0793 53 64 59. Wacha nirudie kwa Kiswahili. So, 0793536459 na itasoma Tony Chemion.
Chemion.
Yeah.
Alright, asante sana. So mpenzi mtazamaji, ifikapo tarehe 10 basi tumwagike hapa sisi zote tulete mchango wetu, lakini kabla ya tarehe 10 twende pale Maramba Kitalale, Manoa House tufanye mchango wetu siku ya leo, alafu siku ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2026 tukuja hapa kwa fujo kabisa tuchange, na tusiseme hatuna chochote. Ukiwa na maharagwe gunia moja, ukiwa na mahindi, ukiwa na ndizi, ukiwa na kuku, tulete mali hapa na itatusaidia. Umekwisha kuchorea taswira kamili jinsi makadirio ya bajeti iko. So makadirio iko juu, lakini tukikuja kwa pamoja ni kidogo tena zaidi ya sana. So makadirio ya bajeti ni shilingi 800,000. So tukuje kwa wingi kwa sababu kwa kweli wameng'ang'ana na mambo na magonjwa, kuna bills hapa, kuna mambo na wageni, kuna running budget. So tukuje kwa wingi tuchangie familia hii, alafu tufanikishe harusi ya mwisho ya madam wetu. So siku ya the material day ama maziko ni tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2026 ambayo itakuwa ni Jumamosi. So hiyo basi inamaanisha ya kwamba tarehe 13 tutatoa mwili wake ambapo umelazwa pale katika makafani ya Cherangany Nursing Home, na msafara huo utakuja moja kwa moja hadi pale Marambach kwa minajili ya matayarisho kabambe ya maziko yake rasmi. This is SPK Channel Kenya. Stay tuned, stay connected. Na mimi nasema makiwa kwa familia, jamii na marafiki. Thank you. Keep tuning, keep on and on. Thank you and God bless you.